Ward Ugunja constituency. Uzuri hata kama naongea mimi niko na security wangu wawili wako hapa, hakuna mahali utanipeleka. Mimi nikiingia kwa siasa nasikia rafiki yangu mwenye alizaliwa Siaya na alitoka huko 1992 mpaka leo hajarudi. Mr. Omosu wana hawajarudi tena, na anasema ati Siaya iko na roundabout kidogo. Kwani Siaya ni Thika Highway? Unataka roundabout Siaya ni Thika Highway? Hii barabara ndogo ya kuingia tu kwa soko. Wewe unataka ati Orengo ajenge roundabout. Kama Rasanga amefanya 10 years na hajajenga, Orengo akujengee nini? Akujengee nini? We speaker, protect me. Protect me. Ule ni Mluya naendake nyumbani. Protect me. Asante. Sasa mambo ya barabara huwezi piga nayo Orengo. Wacha niingie kwa hii mada. Mada yenye ilitolewa hapa ati hii mambo ya matusi. Bwana, saa hii
Wewe nini mbaya hapo?
ndio maana tutakuwa kichwa yetu nini. Na mbona mnapiga kelele na mtu mkubwa kama mimi naongea? Si wanapiga kelele. Sasa naingia kwa mambo, hakuna kutusi. Gladys Wanga ametusi Orengo kila mahali. Akisimama ati mzee, tujakataa Orengo ni mzee, lakini amuheshimu. Sasa tulikuwa Oyugis, Orengo akamwambia Gladys, wachana na mimi, mimi ni mwanaume, mimi sitoi ile nini, ile panti. Hiyo ni matusi gani? Alafu leo kuanzia jana pesa imetoka State House. Watu sahi hata nani huyu nywele sosa ametoka sahi kupata pesa, anataka kutusi Orengo hapa. Unaona, pesa imetoka State House, pesa yenye muna Gladys Wanga, pesa yenye unatuma hapa watusi Orengo, tengeneza Homa Bay, tengeneza Homa Bay, tengeneza Homa Bay. Najua saa hii Women League wanacheza ati Orengo alitusi milioni karibu 20 imetoka. Na mimi unajua nikipiga sasa watu watatoroka. Sasa ukinipeleka mbio, shauri yako. Asante. Naingia kwa hii mambo ya Nairobi. Mwingine bado anapiga hapa ati oh, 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 oh. Ati Gakuya. Gakuya si angetoa wale wenye walishikwa na maandamano. Babu ndiye aliwatoa 11 million. Gakuya ako wapi? Yeye ako huko anachuna nguruwe. Sasa gavana wa Nairobi hata usiulize. Gavana wa Nairobi imejulikana. Na mimi nakushukuru Babu Owino. Sisi tunasema ya kwamba wewe chukua Nairobi, hiyo ingine utuachie. Mwenye anakupinga ni mbio, ni aingia kwa mafuta alafu nakaa chini. Saa hii mimi nasema ya kwamba hawa Wakikuyu hata kama tuko na nyinyi mnatuchezea, kwa sababu mkubwa wa matatu hapa Nairobi ni Mkikuyu, na jana aliitwa akapewa pesa akasema ya kwamba ati sasa matatu ikimbie tu na sisi bado tuendelee tu kulipa hiyo 200. Mimi sasa hii nikipanda gari niko na panga hapa, nikilipa 50 ukanirudishia mimi nakukata, kwa sababu mkubwa ya matatu aliitwa na CS akapewa yake ni Mkikuyu, akapewa yake akaenda nayo. Sasa yeye anakula ati mimi niende town na 200 nabeba 50 na panga. Kama umekataa 50 shauri yako. Asante.